J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Another time, karibu kwenye Sports Info. Hizi ni update za kisoka na kutoka katika mitandao ya kijamii. Leo kwenye page ya Wilson Huruma, mchambuzi kutoka EFM, kile ambacho anakiandika yeye kinaonekana kama hakiko sawa kwa baadhi ya watu, lakini pia kiko sawa pia kwa baadhi ya watu wengine. Kitu gani ambacho nakizungumzia? Ni kwamba hivi siku za karibuni amekuwa akimsifia sana Clement Mzize, performance ambayo amekuwa akionyesha pale ambapo anapopatiwa nafasi na mwalimu Miguel Gamondi, lakini pia akimdidimiza mshambuliaji mwingine wa Young Africans Prince Mpumelelo Dube baada ya mechi ya juzi ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar Wanankurukumbi pale Kaitaba. Chaguo la Miguel Gamondi aliamua kuanza na Prince Mpumelelo Dube, lakini Dube inaonekana alipata nafasi nyingi ya kuzitendea haki. Baadaye sabu alikuwa Clement Mzize aliingia na akacheza vizuri pia akaiandikia bao la pili Young Africans dakika za jioni kabisa. Sasa hii imekuwa ikimkumbusha rekodi za nyuma Wilson Huruma ambaye amekuwa akizitoa katika mtandao wake wa kijamii, akiwakumbusha mashabiki kwamba Prince Dube sio bora kama Clement Mzize, takwimu akiwa anazitoa akichezea Azam FC katika misimu kadhaa. Tutadiscuss kwa pamoja, lakini pia posti zake nitazisoma hapa, then utaniambia kitu ambacho nakifanya. Mchambuzi Wilson Huruma, mchambuzi wa soka kutoka EFM, kipo sawa au hakipo sawa? Lakini pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram tunapatikana, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Wilson Huruma, posti ya kwanza ni baada ya mechi ya juzi, alimposti Clement Mzize then akimsifia, lakini pia tukiona akitoa maoni yake kwa Prince Dube ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza kuanza kwa kocha Miguel Gamondi katika kikosi chake dhidi ya Kagera Sugar, akisema kwamba nilikuwa narudia tena kuitazama hii mechi, bao la Prince wa Tanzania Clementino, akimaanisha Prince wa Tanzania. Baada ya hapa sasa kuweza kama kumlipua Prince Dube, ndio maana akatumia neno Prince wa Tanzania Clementino, akisema Clement Mzize, that is one man attack brother, yani mchezaji mmoja ndo ameamua hili liwe goli. Hii ndio maana ya Rulani Mokwena haambiliki wala hasikii kwa Clement Mzize. Huu mpira ulioguswa na watu wawili tu, yani uliguswa na Mzize kutokea kwenye lango la Young Africa, umeguswa na Khalid Aucho na Stephane Aziz Ki. Hii kwa sababu unstoppable threat ya Clement Mzize. Hili goli limefungwa kwa sababu explosiveness, uwezo wa kutoka kwenye 1v1 na determination ya Mzize kwenye kushambulia boksi. Yes, kila kipasi cha Stephane Aziz Ki juu ya ukuta Kagera Sugar ni kitamu, lakini Clement Mzize ndo ametengeneza ile pasi kwa movement nyuma ya ukuta Kagera Sugar. Na ukitazama vizuri utaona Clement Mzize akimuelekeza Stephane Aziz Ki wapi anataka awekewe ile pasi. Young Africa wanaweza kuwa na mastaa wengi sana kwenye timu, lakini wachezaji wawili ndo wanamiliki unstoppable threat, yani Clement Mzize na Pacome Zouzoua. Najua Prince Mpumelelo Dube sio mjinga, anamuona Prince wa Tanzania anavyokuja, muda si mrefu atakuwa hepukiki kwenye starting lineup. Na safu ya ushambuliaji ya Miguel Gamondi haiwezi kuendelea kuongozwa na mshambuliaji anayehitaji nafasi 5 kufunga goli moja. Hapa akiwa sasa anamlipua Prince Mpumelelo Dube akisema safu ya mwalimu Miguel Gamondi haiwezi kuwa na mshambuliaji anayehitaji nafasi 5 kufunga goli moja. Hiyo ni posti ya kwanza nikiwa nimepita nayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Posti ya pili kama unavyoiona hapo ya Wilson Huruma, yeye sasa Wilson Huruma hapa akimlipua kutokana na takwimu ambazo amezitengeneza hapo nyuma katika misimu kadhaa, akisema kwamba 2020-21 msimu huo alikuwa na goli 14 Prince Mpumelelo Dube. Msimu wa 2021-22 alishinda goli 1. Msimu wa 2022-23 alishinda goli 12. Msimu wa 2023-24 alishinda goli 7. 2024-25 anashangaa Wilson Huruma mpaka hivi sasa na akijiuliza maswali. Then kwenye caption akisema kwamba wakati bado tunashangaa Prince Mpumelelo Dube kukosa nafasi nyingi za kufunga dhidi ya Kagera Sugar, hizi takwimu labda ndo zitakushangaza zaidi, akiwa ameweka alama ya kuuliza lakini pia emoji ya kushangaa. Post nyingine na ya mwisho ambayo ameiposti hapa Ni kama akiwaekea watu na mechi ambazo amecheza, asimhukumu tu kwa magoli ambayo ameshinda katika misimu, bali na mechi ambazo amehusika yeye Prince Mpumelelo Dube. Akianza tena kusema kwamba 2020-21 goli 14 mechi 23 katika mechi 30 ambazo klabu yake ilicheza. 2021-22 msimu huu alishinda goli moja katika mechi 14 katika mechi 30 ambazo klabu yake ilicheza. 2022-23 alishinda magoli 12 katika mechi 26, hapo ambapo mechi 26 katika mechi 30 alitakiwa kucheza. 2023-24 alishinda goli 7 katika michezo 12, hapo klabu ilicheza michezo 30, yeye alihusika katika michezo 12 tu. Then caption akisema kwamba kuna watu jana walikuwa wanauliza magoli na idadi ya mechi Prince Mpumelelo Dube alizocheza. Here we go, akiwa anamaliza hivyo. Unadhani kwa hiki kitu ambacho anakifanya, yani kama anatengeneza udhaifu wa Prince Mpumelelo Dube ukionekana uko wapi, lakini pia akimsifia zaidi Clement Mzize, ikiwa wote ni wachezaji wa timu moja. Hii iko sawa katika uchambuzi wake ambao anaufanya au iko vipi? Maoni yako niachie hapo chini kwa hiki ambacho anakifanya mchambuzi wa soka ambaye yeye ana impact kubwa sana katika mitandao ya kijamii, Wilson ORUMA. Kipo sawa kwa uchambuzi wake kwa kuwachambua strikers wa timu moja, then kama mmoja akionekana hafai kabisa, lakini mmoja akionekana ndio anafaa kwenda na chaguo la mwalimu Miguel Gamondi. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam hivi sasa katika matawi yetu yote 6. Tuko wazi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka 4 za usiku. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe mali asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada shule Kigamboni. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, tunafanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora kabisa kutoka hapa kwetu J&R Mtita Unisex Saloon. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.